Watu wana pesa. Mungu afungue milango mpate pesa. Leo hii nilikuwa nianzie, walikuwa wametoa pana na pastors from Pakistan na pastors from India walitoa pana, wakasema 20, 25 from 23rd to 25 ninafanya crusade Pakistan. 29 to Sunday nafaa niwe India, na pana nimetumiwa, siko kwa simu. Sasa wananiambia, "What happened?" Hello? Let me tell you, when the Lord is on your side, kuna vitu vitapangwa wewe mpaka wananiambia, "So what will we do with this hotel?" Nikawaambia Pakistan ya kwamba I'm praying the Lord will send somebody because the work in Kenya is more tough. So I'm looking at space to come, but I'm praying the Lord to bring somebody to fill that space.
Amen.
I thank God ile ya Pakistan mtu alitokea, vile baba wametokea tu, mtu alitokea huko na akafill hiyo space, akalala kwa hiyo hoteli. Sasa can you imagine mtu amelala hoteli yangu tena five star hotel, akakula vitamu vyangu huko. This anointing ianguke kwako na wewe pia uvuke mipaka kwa jina la Yesu. Hallelujah! 2026 kusiwe na mipaka na vizuizi, vyote viondoke. Make sure 2026 you have a vision to walk with the Lord. Hallelujah. Wanasema mbeba maono mpaka maono.
Hafi. Atimie.
So if you want to walk with the Lord, have a vision.
Amen. Amen.
In Habakkuk chapter 2 verse 2 anasema, Habakkuk akasema, naenda mlimani nisikie kile Bwana ataniambia. This man alikuwa amefunga, amefast, anataka Mungu ampatie maono. Mungu akamwambia, "No, no, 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 I never give you maono. Go back home, write your maono." Na akasema andika kwa maandishi makubwa. Ayayaya. Ungekuwa umeweka hapa kuku hapa, huyu jamaa analala usingizi. Unaona hayuko Kenya. Huyu hayuko Kenya. Nitafutie mtu mwenye yuko Kenya. Huyu hayuko Kenya. Habakkuk chapter 2 verse 2. Inasema nini? Chap chap because of time.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Kitabu cha Habakuki mlango ni wa pili kuanzia penyewe.
Mlango wa pili mstari wa pili. Bwana akamjibu akamwambia,
Iandike
andike njozi.
ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Twende.
Mstari wa 3, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Twende.
Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Aha. Hata kama itakawia, lakini lazima itafanya nini? It will come to pass. Hallelujah.
Amen.
Hosea anasema nini? Watu wangu wamefanya nini? Kwa kukosa maarifa. You need to have maarifa.
Amen.
Usipomwambia Mungu kile unataka afanye, hawezi akafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sometimes if you don't take care yourself, God hatatoka mbinguni akuja take care of yourself, of you.
Amen.
Kuna vitu vya Mungu, kuna vitu vyako. Usinifinye sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes tell God, this is what I want. Hii ndio nataka, hii ndio nimeona, hii ndio nasikia. Wewe angalia hapa kuko ameenda mlimani na hakuwa na maono yoyote.
Unaweza kuwa umekuja hapa pia na una maono yote. Na kuambia sasa, kuwa na maono mwaka wa 2026.
Amen.
Na usiwe na maono Januari uko na maono, Februari maono, yani maono ni mengi mpaka hata haijajibika, umeachana nayo, unasema by the way hii si nzuri, wacha niseme hii. By the way hii si nzuri, wacha by the way hii si nzuri. Halo?
Hello.
Atende nini? Sawa sawa na yule alienda kwa maombi madhabahuni, anaomba anasema, Bwana naomba tu kama unaweza nipatia sima na kuku usiku wa leo, nitakushukuru milele. Kulikuwa na tajiri mmoja kwa hapo, naye anaomba Mungu afungue milango, contract kubwa kutoka China inaingia, hiyo ikiingia kitole chake kiingie. Sasa akaona huyu anadhalalisha Mungu na chakula, akampatia shilingi 10,000 akamwambia nenda kula, toka kwa laini. Sasa akabaki peke yake kwa prayer line. Sometimes ukiona uko na jirani anaomba na anaomba vitu ambavyo unaweza fanya, mfanyie aondoke kwa laini, asisike laini bure. Haleluya. Wana wa Israeli walipokuwa wanataka kuingia nchi ya Kanaan, kuna vitu Farao alisema, sitasoma vitabu kwa sababu ya muda umekimbia. Kuna vitu alisema. Musa alipoenda akamwambia, acha watu wa Mungu waondoke, acha watu wangu waondoke waende waabudu Bwana. Jambo la kwanza alisema, Moses akamwambia acha watu wa Mungu waende. Farao cha kwanza alichomwambia alisema, mtaenda lakini msiende mbali. Kuna watu wanaweza ruhusiwa na roho za kwao na mapepo ya kwao na miungu ya kwao waende, lakini wasiende. Lakini leo tuko hapa kusema lazima uende mbali. Kama kuna mtu anasinzia, mwambie wewe unasinzia na vitu vyako vinaibiwa. Yaani jamaa ameshika panga na rungu, amekalia kiti, anangojea mahindi yasiibiwe, na huku mahindi yanaibiwa na anasinzia. Bwana asifiwe sana. Kuna jamaa mmoja alisema, alinihubiria kuhusu kutoa fungu la kumi. Alinifanya mpaka kuanzia siku hiyo huwa natoa fungu la kumi. Alisema mtu mwenye hatoi fungu la kumi ni kama ule mtu amepata shimo la panya kwa kona ya nyumba yake na anachukua gunia la mahindi anafunika shimo la panya. Nini itafanyika? Sasa alipoinua gunia lilikuwa nzito akiweka, lakini akiinua alikuta liko nyepesi. Akimwaga mahindi chini, panya alimaliza. 2026 usiruhusu panya akule mahindi yako tena. Wakarudi tena, achilie wana wa Mungu waende. Akasema sikia, nendeni, lakini hamtaenda na watoto. Endeni na wazee, hao wamezeeka, hawana kazi hapa, lakini watoto na tuende na watu wote. Akasema sasa na waruhusu, nendeni na watoto na wamama na kila mtu, lakini mali zenu zinabaki hapa. Wakamwambia sikiza, hatutaenda bila chochote, kwa maana Mungu anahitaji sacrifice. Kama kuna roho ilikuruhusu ukaingia 2025 bila sacrifice, ninakuombea 2026 isikuruhusu uende bila sacrifice. Kama uliingia bila mali, 2026 unaingia na mali katika jina la Yesu Kristo. Ya mwisho, Mungu akawaambia sikiza, huu ndio mwezi, hii ndio tarehe, mpake milango mitamu kwenye miima ya milango, alafu ikifika time Farao atawaruhusu mtaondoka. Oh my God, masaa yamefika sasa. Farao anatakana kuachilie uondoke na watoto wako, uondoke na ng'ombe zako, uondoke na biashara yako, uondoke na maombi yako, uondoke na anointing yako, uondoke na neema yako, uondoke na moto wako, uondoke na heshima yako. Ulichodharauliwa kibaki Umwambie Bwana, sitaki kuenda bila chochote, nataka niende na mali yangu. Geukia kiti chako ikiwezekana, geukia kiti chako ikiwezekana, kama Hezekia, kama Hezekia, kama Hezekia. Geukia kiti chako sasa, kama Hezekia alipogeukia ukuta, umwambie Bwana,